Haleluya!
Amina.
Wangapi wako tayari kupokea jambo jipya kwenye maisha yao?
Amen.
Wangapi wako tayari kupokea taarifa njema?
Amen.
Wangapi wako tayari waondoke na upako mpya kwenye ibada ya leo?
Amina. Yes.
Wapige makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Neema ya Mungu inaweza kukupitisha mahali ambapo hauwezi kupita.
Amen.
Neema ya Mungu inaweza kukustahilisha mahali ambapo haukustahili.
Amina.
Neema ya Mungu inaweza kukuficha mahali ambapo ulitakiwa usifichike kabisa.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Neema ya Yesu ikiwa juu yako, hauwezi kukwama mahali popote.
Ndiyo. Amina.
Neema ya Yesu ikiwa juu yako, hauwezi kuwa mtu wa kulialia.
Ndiyo. Amen.
Neema ya Yesu ikiwa juu yako, hauwezi kuwa mtu wa kunung'unika, kwa maana neema yake inatembea na wewe majira yote, usiku na mchana.
Ndiyo. Amina. Eh. Ndiyo. Amina. Eh.
Ukienda kwenye biashara, neema ya Yesu ipo.
Ndiyo. Amina.
Ukienda nyumbani, neema ya Yesu ipo.
Eh. Amen.
Ukienda kazini, neema ya Yesu ipo.
Ndiyo. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ukisoma kwenye kitabu kile cha Luka sura ile ya kwanza mstari wa 26 utaona pale.
Kitabu cha Luka sura ya kwanza na mstari wa 26, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
Ilikuwa mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti.
kwenda mpaka wapi?
Mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ehe. Ndio. Ehe. Bikira huyu aliitwa nani?
Mariamu.
Mariamu.
Mstari wa 28.
Ndio.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema.
Salamu uliyepewa nini?
Neema.
Salamu uliyepewa nini?
Neema.
Salamu uliyepewa nini?
Neema.
Ehe.
Bwana yu pamoja nawe.
Bwana yu pamoja nawe.
Mstari wa 29.
Ehe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ndio. Salamu hii ni ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Usiogope. Ehe. Kamata break.
Amen.
Kumbe neema inaonekana.
Ndiyo. Amina.
Kumbe neema inakutambulisha.
Ndiyo. Amen.
Kumbe neema inaweza kukupa kibali.
Ndiyo.
Kumbe neema inaweza kumleta Mungu mwenyewe kwenye maisha yako.
Amen. Amina.
Lakini nani akupa hiyo neema?
Ndiyo.
Ni Yesu mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Neema inaweza kuvuta mambo makubwa ambayo wewe mwenyewe haukuyatarajia kwenye maisha yako.
Ndiyo. Amen.
Haukuwa unayatamani, haukuwa unajua kama yatakuja, lakini neema ikiwa juu yako, ikiwa juu yako, ikiwa juu yako, ikiwa juu yako, itakutambulisha.
Amen. Ndiyo. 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 Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Unaweza ukawa mgonjwa, lakini neema ya Mungu ikakuweka hai, ikakuweka mzima.
Ndiyo. Amen. Amina.
Wengine wakafa, wewe ukaishi.
Ndiyo. Amen.
Wengine wakakwama, wewe ukatembea mbele.
Ndiyo. Amina.
Wengine wakashindwa, wewe ukaweza, kwa sababu neema ya Yesu inakuwa juu yako.
Amina. Ndiyo. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Leo tumekimbilia ngomeni.
Ndiyo.
Iko neema mahali hapa.
Amen.
Iko neema mahali hapa.
Amina.
Iko neema isiyopimika. Ni neema ya Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Neema ya Yesu ikiwa juu yako, hata umefika tu mahali hawakujui, wanakuambia wewe umeokoka,
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
kumbe wewe ni mchungaji,
Ndiyo.
kumbe wewe unampenda Mungu, kumbe wewe sio kama watu wengine.
Amen.
Nini kinakutambulisha? Ni neema.
Nini? Amina.
Malaika Gabrieli alipofika anamwambia Mariamu, umejaa neema.
Ndiyo. Amen.
Leo ukiwa na neema juu yako inatembea vizazi hata vizazi.
Amina.
Mariamu ni uzao wa Daudi.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Leo ukiwa kwenye maombi, ukang'ang'ana kwa uaminifu, Mungu akakuachilia neema yake, inatembea vizazi hata vizazi,
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
inatembea watoto hata watoto wa watoto wao.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Unaweza ukawa unatafuta kazi, lakini kumbe neema haipo.
Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Tunahitaji neema ya Yesu.
Ndiyo.
Asubuhi ya leo tunamhitaji Yesu atuvike neema, itutambulishe kwa watesi na wataabishaji, wajue ya kwamba yuko Yesu asiyelala, anayeishi, anayetembea, anayeona, anayeponya, anayeokoa.
Leo. Amen. Ndiyo. Ndiyo. Yesu. Ndiyo. Ndiyo. Yesu. Yesu.
Neema ya Yesu.
Amen.
Ukikosa neema ya Yesu,
Ndiyo.
hata ukiwa ni binti, utashangaa unakuwa na mahusiano ya kila siku.
Amen. Amina.
Hakuna mahali unaenda, hakuna mahali unavuka, kwa sababu neema iliyotakiwa ikutambulishe, ikuthaminishe, ikuinue viwango kwenda viwango vingine, utukufu hadi utukufu mwingine, inakuwa imeondoka kwenye maisha yako.
Amen. Amina. Ndiyo. Amen. Amina. Ndiyo. Amen. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Unapokuwa wakati wa maombi, mwambie Yesu, achilia neema yako.
Ndiyo. Yesu.
Ninahitaji neema yako kwenye biashara yangu.
Ndiyo Bwana. Yesu.
Nahitaji neema yako iwalete wateja wazuri kwenye neema yako, iwalete watu wazuri watakaoniunga mkono, iwalete watu wazuri nitakaotembea nao, iwalete watu wazuri.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Yesu. Ndiyo. Ndiyo Bwana. Yesu, achilia neema yako. Yesu.
Neema inaweza kuvuta mambo makubwa.
Ndiyo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Neema ikienda na wewe haiwezi kuacha watoto wako.
Ndiyo. Amina.
Neema ikiwa na wewe haiwezi kuacha ndoa yako.
Ndiyo. Amina.
Unashangaa watu wanakuja kuuliza, nyie mnawezaje?
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Kumbe ni neema ya Mungu iko juu yenu.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Ile neema iliyo ndani ya kuwa na Mwalimu Musa Richard Mwacha, tunatakiwa tuichote, tuondoke nayo, tutembee nayo.
Ndiyo. Amen. Amina. Amen.
Hata watesi na wataabishaji waanze kukuuliza, unasali kwa kuhani Musa, si kwa sababu ni kubaya, ni kwa sababu ya ile neema uliyobeba, ni kwa sababu ya ile nguvu uliyovikwa.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Inawatisha watesi, inawapiga upofu, hawakuoni, wanakuuliza imekuwa kuwaje?
Amen. Amina. Chapa makofi kwa Yesu.
Piga hesabu wangapi ulisoma nao tangu chekechea.
Amen.
Inawezekana hujasoma chekechea. Mimi wakati nasoma hapa kuwepo na chekechea.
Amen.
Yaani ulikuwa unaenda la kwanza moja kwa moja. Inawezekana wengine walianzia la tatu, mimi sijui.
Amina.
Mimi nilianzia la kwanza.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Neema ya Mungu ikitembea na wewe, hata ofisini kwako hauwezi kudharauliwa, hawezi kuonekana mtu bure, kwa sababu neema, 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 neema ya Mungu, labda neema jina, lakini ikiwa neema ya Mungu, ikiwa neema ya Mungu, ikiwa neema ya Mungu ikakuzingira usiku na mchana, hauwezi kukwama.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amen. Ndiyo. Neema. Neema. Ndiyo. Amen. Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Neema ya Yesu ikiwa juu yako, huwezi kutamani kurudi nyuma, huwezi kutamani kukata tamaa, huwezi kuona tena roho ya kufa kufa, kwa sababu ile neema iliyo ndani yako ni zaidi ya mafuta yaliyoko ndani ya gari.
Ndiyo. Amen. Amina. Ndiyo. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ni zaidi ya four wheel kwenye gari ikiwa kwenye matope.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ukipiga magoti ukamuita Yesu, huyu hapa.
Ndiyo. Amina.
Nini kinamuita? Neema yake inamkumbusha kwamba huyu ni mtoto wako, huyu anakuita, huyu anakuhitaji, huyu ana 1 2 3.
Amina. Amen. Ndiyo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Ndiyo. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Neema ya Mungu ikiwa juu yako,
Ndiyo.
neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu itafute sana, iite sana, muombe sana Yesu akupe neema, akupe neema.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Akikupa neema, akikupa neema, akikupa neema.
Ndiyo.
Neema ni kitu hakishikiki.
Amen.
Neema ni kitu hakishikiki.
Amina.
Neema ni kitu hakishikiki, lakini kinaonekana.
Amen. Amina.
Kinaonekana.
Amen.
Kinaonekana.
Amina.
Kinaonekana.
Amen.
Kinaonekana.
Amen.
Kila utakachogusa kitakuwa na mafanikio.
Ndiyo.
Kila utakachokiendea hakitakwama.
Amina. Ndiyo.
Kila utakachokisogelea kitaenda pamoja na wewe, kwa sababu ile neema inakisukuma kiende mbali.
Amen. Ndiyo. Hey. Ndiyo. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Tusome Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 7 na wa 9. Haleluya.
Amen.
Neema ikishakuwa juu yako, neema ya Mungu ni Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Amen.
Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, ataomba kwa kuugua kusiko kutamkikwa, atakusaidia.
Ndiyo. Eh. Ndiyo. Eh.
Yeye ni msaidizi, atakuwezesha kuvuka mahali ambapo ulikuwa uwezi.
Ndiyo. Eh. Ndiyo. Eh.
Watakutukana, atakuambia nyamaza.
Ndiyo. Amen.
Yuko Mungu atakayekupigania, atakuambia nyamaza, mimi ni Bwana Mungu wako nitakaye kuwa pamoja na wewe usiku na mchana, na ahadi zake ni za kweli, hazijawahi kupungua.
Eh. Ndiyo. Ndiyo. Eh.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 7 na wa 9. Muda wetu si rafiki.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Na makusudi nisipate
Makusudi nisipate nini?
kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 8. Kwa ajili ya kitu hicho nilimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke.
Ndiyo. Alimsihi nani?
Bwana, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Alimsihi nani? Alimsihi nani? Huyu ni Paulo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Alimsihi mara ngapi?
Mara tatu.
Wewe unaomba mara ngapi?
Amen.
Unamwambia Yesu mara ngapi?
Eh.
Twende mstari unaofuata.
Mstari wa 9. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha.
Hayo ni majibu ya Yesu.
Ndiyo.
Anamwambia neema yangu inakutosha.
Eh. Amen.
Neema yangu inakutosha.
Ndiyo. Amina.
Neema yangu inakutosha.
Eh. Ndiyo.
Wangapi umelala nao hospitalini kitanda kimoja?
Eh.
Wao wamekufa, wewe umepona.
Amen.
Neema ya Yesu ilikutosha kukutoa pale hospitalini.
Neema. Amina.
Neema ya Yesu imekuhifadhi hai hata leo.
Neema. Ndiyo.
Neema ya Yesu imekuwa na wewe majira yote.
Eh.
Sio kwa akili zako, sio kwa nguvu zako, ni kwa neema ya Yesu.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Neema ya Yesu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Acha kunungunika.
Ndiyo.
Neema ya Yesu iko kazini.
Amina.
Neema ya Yesu ikiwa kazini, hauwezi kuendelea kubaki pale ulipo.
Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Sema ee Bwana Yesu, uliye Mungu kamili na nuru halisi, ninakuomba neema yako iwe juu yangu, neema yako iwe ndani yangu, neema yako initambulishe, neema yako iende na mimi, neema yako, neema yako ikae juu yangu.
E Bwana Yesu, uliye Mungu kamili na nuru halisi, ninakuomba neema yako iwe juu yangu, neema yako iwe ndani yangu, neema yako initambulishe, neema yako iende na mimi, neema yako, neema yako Yesu ikae juu yangu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Paulo alitaka kulalamika, ninaomba kila wakati, ninafunga kila wakati.
Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Kumbuka Paulo alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Anasema nisijivune kwa mafunuo ambayo alikuwa amepewa, lakini alipomwendea Yesu, nimekuomba mara tatu, mbona bado niko vile, mbona bado mwiba?
Kabisa. Eh. Ndiyo. Ndiyo Bwana. Eh. Yesu.
Yawezekana mwiba ni sukari, yawezekana mwiba ni pressure, yawezekana mwiba ni umaskini, yawezekana mwiba ni ufukara, yawezekana mwiba ni vifungo ulivyofungwa.
Ndiyo. Ndiyo. Eh. Ndiyo. Ndiyo.
Anasema neema yangu inakutosha, inakutosha, inakutosha.
Neema. Kabisa. Kabisa. Amen.
Neema ya Mungu ikiwa na wewe, hata ukiwa hauthaminiki, utakanyaga benki watakupa mkopo, utakanyaga mahali popote watakupatia mtaji, kwa kuwa neema ya Mungu iko ndani yako.
Eh. Ndiyo. Eh. Amina. Ndiyo. Eh. Ndiyo.
Acha kulalamika, acha kunungunika, songa mbele.
Amina. Amina. Amen. Eh.
Paulo analalamika, anamwambia mimi natumika, mimi ni kuhani, lakini mbona bado, mbona bado natetemea, mbona bado mwiba uko kwenye mkono?
Ndiyo. Eh. Ndiyo. Eh. Ndiyo. Amen.
Anamwambia neema yangu
Neema.
ya kutosha.
Amina.
Neema yako Yesu Yanito
Neema yako Yesu yanitosha.
neema yako yani. Omba sana neema ya Yesu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Neema.
Amen.
Neema ya Yesu ikiwa ndani yako hauwezi kukwama.
Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Galatia sura ile ya 2 na mstari ule wa 9 utaona pale. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Galatia sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10.
Kitabu cha Galatia.
Tusome pale haraka haraka.
Kitabu cha Galatia sura ya 2 na mstari wa 9, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa.
Walipokwisha kujua ile neema.
Amen. Yakobo na Kefa na Yohana.
Kumbe neema watu wanaweza kujulishwa kwamba unayo.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina. Wenye sifa kuwa ni nguzo.
Ndiyo.
Walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika.
Walimpa nini?
Mkono wa kuume wa shirika.
Mkono wa kuume wa shirika.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Watu wengi tunatamani hiyo neema, lakini hatuko tayari kumpa Mungu mkono wa shirika.
Ndiyo. Kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Hatupo tayari kuweka mkono wa shirika kwenye madhabahu inayotembea, kwenye madhabahu ya kudumu.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Tunatakiwa tuweke pale mkono wa shirika.
Amina.
Ile neema iliyo juu ya kuwa na Mwalimu Musa Richard Mwacha ianze kutiririka juu yetu, ianze kutembea juu yetu, kwa maana maandiko yanasema kama ilivyo hali ya kuhani ndivyo itakavyokuwa hali ya watu wake.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amen. Ndiyo. Amina.
Huwezi ukawa uko chini ya kuhani halafu ukawa uko tofauti na kuhani.
Ndiyo. Amen.
Huwezi ukawa unaambatana na kuhani halafu yapendi yale aliyopewa kuhani.
Ndiyo. Amina.
Hauwezi ukawa unaambatana naye halafu zile baraka alizopewa uko mbali nazo.
Amen. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kama tumeiona ile neema iliyowekwa juu yake usiku na mchana, tunatakiwa kung'ang'ana nayo, kuweka mkono wa shirika kwenye madhabahu inayotembea, tung'ang'ane nayo.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amen. Ndiyo.
Nataka nikwambie, tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata hivi leo, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amina.
Unatekwa na wenye nguvu.
Amina.
Hata hivi sasa hivi nataka nikwambie, kuna wachawi ambao adui amewaagiza wakuzuilie mkono wako wa kuume usiwe shirika na Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amina.
Usizivute zile baraka, usivute ile neema, usiavute yale ulioandaliwa.
Ndiyo. Amen.
Na ukitoka unasema mimi ni yule yule.
Amina. Kabisa.
Kataa.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Kataa.
Nakataa.
Kataa.
Nakataa.
Kataa.
Nakataa.
Kataa.
Nakataa.
Kukatishwa njiani.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kataa kurudishiwa njiani.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kukutana na Yesu, kukutana na neema yake ni bidii.
Amen. Ndiyo. Amen.
Anasema nawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona.
Ndiyo. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Wangapi ambao wamekuwa wakijiungamanisha hapa mbele?
Amen.
Mmoja peke yake. Wangapi wamekuwa wakijiungamanisha na madhabahu?
Amen.
Unapojiungamanisha na madhabahu, unapofika madhabahuni, sadaka inapokelewa na mkono gani?
Ndiyo.
Mkono gani? Mkono gani? Mkono gani? Mkono wa kuume.
Amina.
Kuhani anapoipokea ile sadaka kwa mkono wa kuume, amemwakilisha Yesu kwenye maisha yako.
Ndiyo. Amen.
Amemleta Yesu kwenye maisha yako.
Amina.
Amemleta Yesu moja kwa moja.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Maana yake ile mikono yako waliokuwa wameweka chuma ulete, saa yao ya kupigwa imefika.
Amina. Ndiyo. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Na leo watapigwa mbele ya macho yako.
Amen.
Na leo watararuliwa mbele ya macho yako.
Wapigwe.
Na leo watahamishwa kwenye mipaka ya maisha yako.
Wararuliwe. Wahamishwe. Ndiyo.
Wana wa Israeli walipokuwa wanaenda kumtolea Mungu, Farao alikataa.
Amen. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Farao alipokataa, hakujua kwamba Mungu ni Mungu wa majeshi.
Amen. Ndiyo. Amen.
Hakujua kwamba Mungu ni Mungu wa vita.
Ndiyo. Amina.
Hakujua kwamba Mungu hajawahi kushindwa jambo lolote.
Hey. Amina.
Na leo atakushindia.
Amen.
Na leo utamuona.
Amina.
Na leo utamuona.
Amen.
Jiandae kujiambatanisha, kujiungamanisha na madhabahu.
Ndiyo. Hey. Ndiyo. Hey.
Mpe Mungu mkono wa shirika.
Amina.
Mpe Mungu mkono wa kuume.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Mpe Mungu mkono wa shirika.
Amina.
Watu wawili hawezi kutembea njia moja wasipokuwa wamepatana.
Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Maana yake unapompa Mungu mkono wa shirika, unapatana na yeye kwamba nitatembea na wewe usiku na mchana.
Ndiyo. Amina. Amen. Amen.
Hata kama hujanitendea, ninajua ya kwamba neema yako imeyatosha maisha yangu.
Ndiyo. Hey. Neema. Ndiyo Bwana.
Hata kama hujafanya, najua ya kwamba neema yako imetengeneza njia.
Hey. Ndiyo. Neema.
Najua ya kwamba neema yako inaleta mambo mazuri.
Ndiyo. Yesu, neema yako. Ndiyo Bwana.
Najua ya kwamba neema yako inaleta mume sahihi.
Yesu, neema yako Bwana. Ndiyo.
Najua ya kwamba neema yako inaleta mke sahihi.
Yesu, neema yako. Ndiyo Bwana. Neema yako.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Farao alipigwa mapigo 10 mfululizo.
Amen.
Na huu ni mwezi wa 10.
Ndiyo.
Na hii ni Jumapili ya mwisho.
Amen.
Kama hujaelewa, elewa leo kwamba watapigwa, hawatakaa waonekane tena kwenye macho yako.
Amen. Amina.
Wale wote ambao waliopatana kupambana na wewe.
Amina. Wote. Ndiyo.
Kwenye Isaya anasema usiogope, kwa maana ni pamoja na wewe.
Amen. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Yesu yupo pamoja na wewe.
Amen.
Yesu yuko pamoja na wewe. Hapo ulikokaa yupo.
Amina. Amen.
Umekanyaga kwenye viwanja hivi vya Ngomeni, mahali ambapo Yesu amechagua kuliweka hapa jina lake.
Ndiyo. Hey. Ndiyo.
Kansa yako tayari imeondoka, presha yako imeondoka, umaskini umeondoka, ufukara umeondoka, vifungo vimeondoka.
Amina. Amina. Amen. Ndiyo. Amina.
Niko huru.
Amen. Chapa makofi kwa Yesu.
Walio huru wapige makofi na vigelegele.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Unaweza ukashangaa hauna chochote, lakini mtu anakuambia nikopeshe milioni 5.
Amen. Amina.
Nini kinachomvuta akakukope wewe? Ile neema inamwambia huyu ni tajiri, huyu sio maskini, huyu sio fukara, huyu sio yule wa jana, huyu ni mwingine, ametengenezwa na Yesu.
Kabisa. Neema. Ndiyo. Amina. Amen.
Unamwambia tu, unakuwa tu na neno la maarifa, unamwambia nimeshazitumia, ngoja nikipata nitakupa.
Ndiyo. Amen. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Usiungane naye tena kusema yani hata 100,
Amen.
hata buku.
Amina.
No. Mtu hula matunda ya kinywa chake.
Amina.
Mtu hula matunda ya kinywa chake.
Amina.
Mtu hula matunda ya kinywa chake.
Amen.
Mtu hula matunda ya kinywa chake.
Amina.
Matunda ya kinywa chako ndiyo unayokula.
Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Anakuja na kuambia mtu nina kiwanja nauza milioni 300.
Ndiyo.
Mwambie twende nikakiangalie. Unaenda pale.
Ndiyo.
Ukifika unamwambia tu Yesu, kinanifaa.
Yesu. Ndiyo.
Hiki kinafaa nikae hapa. Na hawa watu wa Masaki panafaa faa.
Kabisa.
Na mtoto wa Ngomeni nikae hapa. Siwezi kuondoka hapa.
Kabisa. Ndiyo.
Unashangaa tu Yesu analeta mtu. Si unataka kiwanja?
Amina.
Umepata wapi? Kiko sehemu fulani.
Ndiyo.
Twende nikaona muandikeni.
Amina.
Bado hujapata?
Chapa. Nimepata.
Si unaambiwa unaanza kurudi nyuma. Bei gani? Ah, mimi nataka cha 300,000. Wewe unakaaje cha 300,000?
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Jifunze kujitamkia mazuri.
Amen.
Tembea kibabe huko na Yesu.
Amina.
Usitembee kinyonge.
Hey.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Usitembee kinyonge.
Amen.
Kama ilivyo hali ya baba.
Amina.
Ndivyo inavyokuwa watu hali ya watoto wake. Baba yangu ni tajiri, siwezi kutembea kinyonge.
Kabisa. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Unabaki hapo ulipo kwa sababu unajiwazia mabaya tu.
Amen.
Unajiwazia kukwama tu.
Amina.
Unajiwazia kushindwa tu.
Amen.
Wakati Mungu anakuwazia mema.
Amina.
Mungu anakuwazia kufaulu.
Amen.
Mungu anakuwazia kuvuka. Mungu anakuwazia kupata mtoto.
Amina.
Hata kama hujawahi kupata mtoto miaka yako yote.
Amen.
Mungu anakuwazia kuwa tajiri.
Ndiyo. Amina.
Nani atupae nguvu za kupata utajiri?
Yesu.
Sasa kama yeye ndio anayetupa, anatuwazia kuwa maskini kweli?
Amen. Hapana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Sema ee Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Sema ee Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Kuanzia leo nakataa kinywa changu kutumiwa na shetani.
Kuanzia leo nakataa kinywa changu kutumiwa na shetani.
Nakataa kinywa changu kujitamkia yaliyo mabaya.
Nakataa kinywa changu kujitamkia yaliyo mabaya.
Ee Bwana Yesu, Mungu wa huruma, kuanzia leo nitatamka yaliyo mema yatokayo mbinguni.
E Bwana Yesu, Mungu wa huruma, kuanzia leo nitatamka yaliyo mema yatokayo mbinguni.
Ee Bwana Yesu, Mungu wa huruma, ninakuomba unisaidie.
E Bwana Yesu, Mungu wa huruma, ninakuomba unisaidie. Chapa makofi kwa Yesu.
Inua sadaka yako juu.
Amen.
Elohim Adonai Shama Shama Elohim. Simama juu. Adonai
Adonai Shama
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 Shama.
Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama Shama Ita Shama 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 Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama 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 Elohim Adonai Shama Shama Uite Shama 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 Elohim Adonai Shama. Oh,
Inua sadaka yako juu.
Yes.
Sema ee Bwana Yesu, uliye Mungu mkuu na nuru halisi, ninakukabidhi sadaka yangu, ukaitakabali na kuikubali, ikawe ukumbusho mbele zako Bwana.
E Bwana Yesu, uliye Mungu mkuu na nuru halisi, ninakukabidhi sadaka yangu, ukaitakabali na kuikubali, ikawe ukumbusho mbele zako Bwana.
Ee Mungu mkuu, ninakuomba uyapokee maombi yangu sambamba na sadaka zangu.
E Mungu mkuu, ninakuomba uyapokee maombi yangu sambamba na sadaka zangu.
Ee Bwana Yesu, ninakuomba unikumbuke, usinipite.
E Bwana Yesu, ninakuomba unikumbuke, usinipite.
Ninakuomba Unikaribie.
Ninakuomba Unikaribie.
Unapogusa wengine, usinipite Yesu.
Unapogusa wengine, Usinipite Yesu.
Majira haya ninakuhitaji.
Majira haya Ninakuhitaji.
Majira haya nakuja mbele zako na sadaka yangu mkononi mwangu, Naikabidhi mikononi mwako Yesu.
Majira haya Nakuja mbele zako Na sadaka yangu Mkononi mwangu. Naikabidhi Mikononi mwako Yesu.
Ee Bwana Yesu, pokea sadaka yangu.
Ee Bwana Yesu, Pokea sadaka yangu.
Ninakuomba.
Ninakuomba.
Ninakuomba Yesu.
Ninakuomba Yesu.
Usiniache.
Usiniache.
Ukanikumbuke.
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 Kwenye biashara.
Kwenye biashara.
Ukanikumbuke.
Ukanikumbuke.
Kazini.
Kazini.
Ukawakumbuke.
Ukawakumbuke.
Na watoto wangu.
Na watoto wangu.
Ukakumbuke.
Ukakumbuke.
Na maisha yangu.
Na maisha yangu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Uliye Mungu mkuu.
Uliye Mungu mkuu.
Na nuru halisi.
Na nuru halisi.
Ninakuomba.
Ninakuomba.
Unipokee.
Unipokee.
Sema neno, usinyamaze.
Sema neno.
Ni wakati wa kumtolea Yesu. Ni wakati wa kutoa matoleo yako.
Oh, sema neno, usinyamaze. Yesu, sema neno. Sema neno. Sema neno. Sema neno. Usinyamaze. Yesu, sema neno. Sema neno. Sema neno. Hey, Yesu. Sema neno. Usinyamaze. Neno moja tu.
Ninalihitaji
Neno ninalihitaji, liniinue,
kutoka kwako Yesu. Liniinue,
liniinue.
linibariki,
Neno moja tu
linibariki
ninalihitaji,
kutoka kwako.
linibariki,
Neno moja,
linibariki.
neno moja
Neno moja tu
liniponye.
ninalihitaji, liniponye, liniponye. Neno moja tu ninalihitaji, liniinue, liniinue. Yesu, sema neno. Mwambie Yesu, sema neno moja, sema neno moja, usinyamaze. Asubuhi ya leo sema neno moja. Sema neno moja tu, usinyamaze. Yesu, sema neno, sema neno moja, sema neno moja, usinyamaze. Mwambie Yesu, sema neno. Usikae kwenye kiti chako, simama mahali ulipo, mwambie Yesu, sema neno moja. Oh, sema neno moja. Simama kwenye kiti chako, mwambie Yesu, sema neno moja. Usinyamaze, sema. Sema neno moja Bwana. Sema neno moja. Usinyamaze. Inua mikono yako juu, mwambie Yesu, sema neno moja. Sema, sema neno. Sema neno moja.
Mashahidi wa Yesu,
Usinyamaze.
mashahidi wa Yesu waanze kuja hapa mbele. Neno moja tu ninalihitaji,
Liniinue,
liniinue,
liniinue.
liniinue.
Neno moja tu Bwana ninalihitaji kutoka kwako,
Shangilia Yesu kwa makofi mengi.